Pamoja na kwamba ni vijana wadogo, lakini walikuwa wanategemewa tayari na familia zao. Kwa hiyo ukisema leo unazikimbia familia, utakuwa umeingiza kwenye mateso ambayo labda hawakuyategemea kabisa. Kampuni imekaa tayari kutaka kuhakikisha kwamba tuko na karibu sana na familia, na hasa wale wenye watoto wadogo. Kuna mwingine ana mtoto nafikiri miezi 3 sasa hivi, tunajaribu kujenga kumhakikisha kwamba hata huko mbele ajue kwamba baba yake alifanya kazi hapa. Kuna wengine ambao ndio wameoa juzi juzi hapa, kuhakikisha kwamba tuko karibu na mke wake ili ajue kwamba kweli mume wangu alikuwa yuko katika familia na kazi akiwa anapendwa. Kwa hiyo tutakuwa karibu sana na wao.
Tido, neno lako la ushauri kwa wanaotumia vyombo vya moto.
Unajua, na ni kitu ambacho kidogo kinakuwa kinakera sana, kwa sababu tunazungumzia maradhi mbalimbali hapa nchini Tanzania tuzungumzie, lakini ukikaa na kutafakari unaona kwamba hii hali ya watu kufariki kwa ajili ya ajali barabarani kwa kweli imechukua watu wengi sana na kulidhoofisha sana taifa letu. Sasa unaangalia unasema, je, ni wazi hii yote ni kwa sababu madereva hawajali, barabara ni mbaya, au ni nini, au kuna kitu gani? Kwa sababu bado vile vile zinatolewa mafunzo mengi, lakini niseme ya kwamba kwa kweli labda bado tunawajibika kufanya zaidi ya kile ambacho tunafanya, kwa sababu leo sisi tumepoteza nguvu kazi ya vijana watano ambao tuliwapa kazi juzi, leo hawapo tena katika orodha yetu. Sisi tungependa kwanza tunashukuru sana serikali kwamba imetusaidia sana katika msiba huu, lakini tungependa ikubali kufanya kazi na sisi kwa kawaida na professionalism ikubalike.
Asante.
Asante.